Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Sasa tulishia hapa sehemu ya kwanza. Ebana ya kumbe Shadrack sasa alimpa mwaliko bibie Glory hapa nyumbani na ndio huyo kafika. Onyi sasa kama kawaida yake anaupiga mwingi tu kwa bosi wake pale, anamwambia kaeni hapo sasa niwaletee vitu. Mambo yanaanza kunoga hapa. Shadrack alikaa pale na bibie hapa, hana content za kumpanga. Binti Glory anauliza ulitaka kusema nini kwangu? Hebu niambie Shadrack. Shadrack sasa, unajua mimi nataka kusema ila sijui nikwambieje. Mimi nilitaka kusema kwamba nikupandishe cheo kazini. Kubabake nini hii sasa Mr. Shadrack? Glory anashangaa, ndio hiyo kweli serious? Yaani unaniita kwako uje uniambie hilo? Bibia akasema ninaondoka na usiniite tena kwa kuniambia mambo yako hayo. Jamaa akajikaza pale akasema subiri hapo. Ukweli ji nakupenda, nilikuwa sijui tu nakwambiaje. Kusema tu vile, dem naye akasema nilikuwa nakupenda pia, nilisubiri wewe uniambie hivyo. Ha, mambo si ndo haya sasa. Bibie huku Onyi yupo na mtoto ndani, anauliza mamako yuko wapi? Bibia anaeleza pale aliondoka, ila kuna picha yake hapa. Onyi anaona ile picha ya mwanamke anamfahamu. Mwanamke huyu wakati anajifungua ndio siku ambayo Onyi pia alijifungua kwenye chumba hicho hicho, lakini mtoto wake akaambiwa ni bahati mbaya, hivyo hakumuona. Swala lile lilimvuruga Onyi kidogo, kama anaanza kupata mashaka na tukio la mtoto wake. Usiku huu baada ya Onyi kurudi nyumbani, kumbuka huku na mume wake haziivi, tayari wapo nyumba moja, lakini mitafaruko kila siku. Hapa Onyi anaiba simu aangalie kama kuna vitoto vya 2000 huko vinampa jeuri mume wake. Mwamba huyo hapo anashtuka, unafanya nini wewe? Basi hapo ni kipigo tu. Asubuhi tena hapa kwa bosi wake anaonekana ana alama hizo za kipigo usoni. Ile ya kwanza alisema kajigonga, hii sasa Shadrack anauliza ni mume wako amekupiga hivyo? Inakuwaje mwanaume anampiga mke wake hivi? Kwa nini tusimpeleke polisi huyo? Onyi ni mwoga, anasema ni makosa yangu, tuachane nayo tu bosi. Lile lilimkwaza sana Mr. Shadrack, ndo pale Onyi anasema hata talaka ameniandikia kwa kile anachosema siwezi kuzaa mtoto. Duh, ile ilimkata sana bosi Shadrack hapa. Hatimaye bana, muda wa Mr. Shadrack kuokota nao umefika. Sasa anajipigia tu Glory. He, maisha ya mahusiano yanarudi tena baada ya upweke mwingi. Hapa Onyi anamuita Peter ambaye ni mlinzi wa getini, anampa chakula. Peter alishukuru sana, lakini akamwambia Madam Onyi, mbona unafanana sana na huyu binti? Una undugu na mama yake? Yaani mtu akikuona hivi anasema huyo mwanao. Basi yale matukio ya kufananishwa na mama wa binti, lakini pia ile picha aliyoiona ndani zinamvuruga, anaanza kuwa na mashaka na mtoto wake aliyeambiwa alikuwa ni bahati mbaya. Usiku huu bibie Onyi anamwamsha mume wake nyumbani, anamwambia nina jambo tuzungumze. Jamaa anasema kama kuhusu talaka sibadilishi. Onyi anasema hapana, ni kuhusu mtoto wa bosi wangu, mimi nadhani ni mtoto wetu yule. Aisee, pale jamaa anasema umechanganyikiwa sasa, yaani mtoto wa bosi wako useme mtoto wetu, inawezekanaje hii? Basi Onyi akampa mfano wa watu waliokutana nao, lakini pia akasema nimeona picha ya mama yake, ni mwanamke aliyekuwa jirani yangu wakati najifungua, tarehe ndiyo hiyo hiyo. Akasema nina wasiwasi tuliibiwa mtoto ile siku. Jamaa anasema unataka ufanyeje sasa? Kama ndio hivyo tufanye DNA test, lakini bosi wako asijue, labda ufanye siri tu. Hapa sasa asubuhi Onyi huyu aliomba msaada kwa bosi wake kwamba ampe mkopo, lakini hakusema ni ya nini. Kumbe bana, hicho kiasi ndicho alipanga akafanyie vipimo vya DNA. Bosi hakuhoja akasema nitakupa hicho kiasi. Ndio huyo sasa Onyi anaweka mazingira sawa na akafanikiwa kuiba damu ya mtoto wa bosi ili apeleke kwenye vipimo. Bahati mbaya sana huu mfuko umekamatwa na bosi jioni hapa wakati anataka kuondoka. Bosi anawaka sana, unataka kufanya nini na damu ya mwanangu? Onyi anasema nilikuwa na mashaka anaweza kuwa mwanangu, japo nilisema alifariki, lakini hata sikumuona mimi. Shadrack anacheka anasema umechanganyikiwa wewe. Wapo pale mara mtoto huyu hapa. Mr. Shadrack akasema naomba utoke hapa, sikutaki hapa, tusubiri twende hospitali wote, na nikikupeleka huko ole wako nikute huyu mtoto si wako. Aisee, ndo hawa hapa Onyi sasa na mume wake wanajadili sasa, kama hii ikiwa sio sahihi ni kesi tena kwetu hii, sijui tufanyeje hapo hiyo siku hospitali. Wanaulizana wanakosa majibu. Jamaa sasa huyu Bigi anapiga tu hesabu yeye, kama kweli mtoto akiwa kwetu hiyo ni tiketi ya kufungua kesi, tukapiga hela kubwa sana. Sasa wapenzi wanaanza kusikilizana baada ya mikwaruzano ya muda mrefu. Ndio huyu hapa tena analia Onyi, tayari vipimo vimetoka, majibu yameonyesha ni mtoto wake. Ilikuwa huzuni sana, ameteseka muda mrefu akiamini mtoto wake alifariki, kumbe yupo. Aisee, ni majonzi ya furaha haya. Jamaa anampa tu pole asilie kwa kuwa ukweli umepatikana. Huku nako ni kilio kwa Mr. Shadrack.
Haamini kama mwanamke yule angeweza kumfanyia yote hayo. Inawezekanaje anaiba mtoto na akamwaminisha ni wa kwake? Ilikuwa ngumu sana kupokea lile. Mr. Shadrack sasa alikaa kwa muda na msongo wa mawazo, akiitwa kwa ajili ya chakula, hana hamu hata ya kula. Na siku ile sasa wanapokea ugeni hapa. Ugeni huu ulikuwa ni wa Onyi na mume wake, wakija kuomba kwanza msamaha. Onyi anasema halikuwa dhumuni langu kwamba tuondoe furaha maishani mwako. Mume wa Onyi yeye hataki mambo mengi hapa, hana kona kona yeye. Anasema tunataka tu mtoto wetu tuondoke naye, lakini nje ya hayo nina nafasi ya kukushtaki kwa makosa uliyofanya. Umedhulumu haki ya mtoto kwa muda wote huo. Onyi hapa alishindwa kuvumilia maneno makali ya mume wake, akanyanyuka na kumtuliza jamaa, anataka kumwasha hapa, anajizuia. Onyi akaondoka pale. Jamaa naye akampa Shadrack tu onyo kwamba upo kwenye hatari, hebu jitafakari. Na siku nyingine hii Onyi amekuja kumuona binti na akawa na mazungumzo kidogo na huyu Shadrack. Zaidi anamuomba msamaha kwa mume wake alichokifanya pale alikuja kumchukua mtoto. Sasa Shadrack akasema sina namna, twende tuongee naye tu hapo niweze kukuachia. Wakaingia ndani huku wanamwelezea mtoto kwamba huyu ni mama yako. Ilikuwa ngumu sana kuamini, lakini binti akasema kwa kuwa huyu Auntie Onyi alinipenda basi kweli ni mama yangu na mimi nampenda na kuanzia leo nitamwita mama. Basi wakamkumbatia pale, ni furaha tu kwa Onyi hapa. Huku mume wa Onyi aliomba jamaa alipe fidia ya naira milioni 20, lakini Onyi analeta majibu kwamba Shadrack ameomba alipe naira milioni 10 kama hiyo fidia. Basi jamaa alibisha, lakini akakubali, akasema mwambie alipe sasa haraka hiyo pesa. Usiku hapa Onyi anasikia ujumbe unaingia kwenye simu ya mume wake, anatoka kuusoma, anakutana pia na voice note. Mume wake anataka alipwe hizo pesa kisha ampe talaka huyu Onyi na amfukuze moja kwa moja akaishi na mwanamke mwingine. Ile ilimshangaza sasa Onyi, akasema ngoja nitamfanyia kitu hatoamini. Onyi rasmi alimfuata mtoto sasa, na ndio hao wanaondoka. Huku mume wake anashangaa mpaka usiku hawajarudi. Mezani anaona bahasha tu pale anaichukua. Mle kulikuwa na barua bana. Onyi alishashtukia mchongo, hivyo ameamua kula 50 zake na binti yake, na hela amechukua sasa. Jamaa ndo anashtuka ameshapigwa tayari. Huku nako Ji anaamka asubuhi, anajikuta ana pete mkononi. Ndio huyo Mr. Shadrack ameamua kumvisha pete bibie. Mwisho ndo huo unakuwa mzuri bana. Kila mtu ameshinda mechi zake. Onyi amepata mtoto, lakini pia Mr. Shadrack ameshavuta jiko jipya. Mjomba kule yeye ameshambulia patupu baada ya kupanga mipango na kumnyanyasa kwa muda mrefu mke wake.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.